Ambavyo alikuwa hajatokea bado kwenye ulimwengu wa roho, Mungu hakutulia.
Mm.
Bado Mungu alibidi aendelee kuangalia nini, mbona kama kuna kitu kinamisi hapa duniani.
Mm.
Na akagundua ni mwanamke. Ilibidi kuna mtu mmoja alazwe usingizi mzito ili utokee.
Ndiyo.
Usijichukulie poa.
Kweli. Kweli kweli.
Yaani kuna mtu aliita majina, bado Mungu akaona lazima ulale. Aje mtu.
Mm.
Alafu huyo mtu mwenyewe anaitwa mwanamke.
Ndiyo.
Na kuonyesha hivyo, sifa zote ambazo walipatiwa wanyama hazifanani na za mwanamke alivyotokea. Hatuoni sehemu ambayo Adamu anasema kwamba huyu mbwa ni mfupa katika mfupa. Hamna. Ni mpaka mwanamke alipotokea ndo hadi Adamu naye akapata ufahamu kwamba huyu ndiye alikuwa na misi hapa.
Mm.
Huyu ni nyama katika nyama yangu.
Mm.
Huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Hizi sifa hakupewa simba, hakupewa ngamia wala hakupewa tembo. Alipewa mwanamke. Kwa mwanamke yote anapaswa kujiangalia kwa namna ambavyo Mungu anamuona. Kama Mungu ilimfanya asitulie ili wewe utokee, na mimi sitatulia mpaka nimletee Mungu matunda.
Mm.
Na mimi kama mwanamke, na mimi sitakubali nitulie tu bila kuidhuru hii dunia.
Sawa sawa. Mm.
Hii dunia inapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wangu mimi kama mwanamke.
Mm.
Kwa sababu hata Mungu hakutulia mpaka mimi nilipokuja. Sasa kwa nini mimi nitulie? Yes, Pastor.
Mm-hmm. Kwa hiyo mwanamke inatakiwa uwe na mtazamo huu. Ukijiona ukajiwaza kwa mtazamo huu kwamba mimi ni kitu chema, Mungu ananiona mimi ninafaa, Mungu ananiona mimi nina faida.
Sawa.
Ukijitazama kwa mtazamo huu, mambo yataenda sawa. Mm.
Nikakumbuka pia kitu kingine, Pastor.
Mm.
Kuonyesha, kudhibitisha kwamba mwanamke ni kitu chema.
Mm.
Ndio maana Mithali sura ya 18 mstari wa 22.
Ndio.
Neno Mungu inasema hivi, apataye mke, usisahau, mke ni mwanamke.
Mm. Ni mwanamke. Mm.
Tafadhali ile mitazamo ya kizungu isitutaabishe.
Mm.
Hamna mke mwanaume.
Ndio.
Inapozungumzia swala la mke ni mwanamke. Apataye mke apata kitu chema.
Mm. Chema. Mm.
Yaani jaribu kuwaza tu, hata Mungu anafahamu. Asiyepata mke hajapata, bado kuna kitu chema hajapata.
Mhm.
Sasa kama Mungu mwenyewe anafahamu mpaka amejiakisha kwenye neno lake kwa level hii, sisi kama wanawake tunapaswa kujiangalia kwa mtazamo huu, kwa namna hii ambayo Mungu anatuona.
Mm. Mm. Mhm.
Yes.
Sawa, karibu Pastor Kathy.
Asante sana. Tunapoongelea kitu chema, maanake tunaongelea kitu ambacho ni bora, si ndio Pastor?
Yes sir.
Tukiongelea kitu chema tunaongelea kitu ambacho ni bora. Na siku zote ukitaka kujua ubora wa kitu unatakiwa ujue ni kiwanda gani kimetoka, yani hicho kitu kimezalishwa na kiwanda gani.
Yeah.
Kama ambavyo tunajua kwamba katika simu kuna Tecno, kuna Samsung, kuna iPhone. Kwa hiyo ubora wa simu inategemea na aina ya kiwanda ambacho kimetokea.
Sawa.
Sasa kama neno la Mungu linasema kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maanake sisi tumetoka kwenye kiwanda cha Mungu, na sisi wanawake wakati Mungu anaumba pale na sisi tulikuwepo. Maanake sisi tumetoka kwenye kiwanda cha Mungu, ambacho kiwanda cha Mungu ni kiwanda ambacho ni bora.
Sawa.
That means ni kwamba na sisi ubora unakaa ndani yetu. Kama ubora unakaa ndani yetu, maanake kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo.
Ndivyo na sisi tulivyo.
Maana mtu mwingine anaweza akasema sasa hiyo ni agano la kale, maana kuna wale wa agano la kale na agano jipya. Lakini ukija kwenye agano jipya, neno la Mungu kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 17 anasema kwamba kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo, tena katika ulimwengu huu.
Ulimwengu huu.
Maanake ni kwamba kama yeye Mungu alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Yeye Mungu yuko mbinguni akituwakilisha sisi, na sisi tuko duniani tukimwakilisha Mungu. Kwa maana hiyo, wewe mwanamke ambaye unanisikiliza wakati huu unatakiwa ujue kabisa kwamba wewe ni bidhaa bora, umetoka kwenye kiwanda kile ambacho kilicho bora. Lakini pia ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia ile sura 3 mstari wa 27, neno la Mungu linasema kwamba kwa maana wale waliobatizwa na Kristo Yesu wamemvaa Kristo. Sasa wewe umemvaa Kristo, utaendeleaje kujiona kwamba wewe ni weak?
Haiwezekani.
Utaendeleaje kuwa na zile mentality ambazo dunia inakupatia? Kwa sababu wewe umemvaa, maanake kama umemvaa maanake yuko ndani yako.
Haiwezekani.
Kwa hiyo kama wewe mwili wako wa nje au mazingira ya nje yasikudanganye kwamba wewe ni dhaifu au kwamba wewe huwezi. Wewe unatakiwa tu kujua kwamba mimi nimemvaa Kristo. Lakini kama yeye alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Yeye aliweza kuzalisha vitu, maanake na mimi ninaweza nikazalisha vitu. Si ndio? Alisema kiwe kitu fulani pale, si ndio alikuwa anazaa? Maanake kwamba na wewe uwezo wa kuzaa upo ndani yako.
Sawa.
Si ndio Pastor Godliver, eh?
Mm-hmm.
Sawa sawa.
Okay, Pastor Upendo alikuwa anaongea kuhusiana na kutoka kwenye neno la Mungu kwenye Mithali 18:22 ya kwamba apataye mke pata kitu chema.
Yes.
Tukimwongelea huyu kitu chema, Kitu hadi kinaitwa kwamba ni kitu chema, ni mjumuiko wa vitu vingi. Kwa hiyo tukimwongelea huyu kitu chema ni hazina ambayo imejumuisha vitu vingi.
Sawa.
Kwa hiyo huyu ambaye ni mjumuisho wa vitu vingi akijichukulia kikawaida ni anajichelewesha mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa sababu Mungu anavyomwangalia anamwangalia kama hazina.
Sawa.
Yaani nimewekeza vingi ndani yake, kwake nimewekeza hekima nyingi, nimeweka Mungu ana matarajio kwa hiki kitu chema.
Kwa Mungu ana matarajio. Aya. Sawa.
Ndio maana anasema apataye mke apata kitu chema.
Apata chema.
So, kwa sababu anajua nilivyoviweka mule, mimi najua akili niliyoiweka ya msaidizi sio akili ya kawaida. Yaani nimemwekea uwezo wa kutafakari. Alikuwa anaongelea kuhusiana na Abigail, ile akili sio ya kawaida.
Kwa kweli.
Yaani ile ni akili ya kiwango cha juu sana. Kwa hiyo huyu mwanamke sasa ambaye anaambiwa yeye ni kitu chema, asijichukulie kikawaida ama asijichukulie kirahisi, kwa sababu Mungu ana matarajio naye.
Sawa.
Yeye alishavifanya vyote akaona ni vyema, ana matarajio kuona matokeo fulani kutoka kwa huyu mwanamke.
Sawa sawa. Na mimi hapo nataka niongezee kitu.
Yes.
Nimejaribu kuwaza. Unajua yule kama ambavyo maandiko yanasema kwenye Mithali 14:22 kwamba apataye mke amepata kitu chema. Unajua Ahabu, tukiutoa ule ubaya wa Yezebeli, Ahabu alikuwa amepata mwanamke.
Ndiyo.
Ahabu alipata mwanamke.
Sawa.
Yezebeli alikuwa ni mwanamke. Kwa nini alikuwa ni